Nikushukuru sana Rais wetu ndugu yangu Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa na kwa hotuba nzuri ambayo ameitoa hapa kwetu. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Nimepokea pia salamu kutoka kwa waziri wangu Dr. Pindi Chana, na kwamba na yeye yuko pamoja na sisi wana Young Africans kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Lakini shukuru sana pia wajumbe wa kamati tendaji kwa kazi pia na organization kubwa ambayo wameendelea kuifanya mpaka leo hii Young Africans iko hapa ilipofikia. Kwa na wao tuwapigie makofi sana. Kipekee sana pia nishukuru sana pia wadhamini wetu, wametajwa wengi, lakini kipekee kabisa pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana kaka yangu, mzee wangu Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge, kwa kazi pia kubwa ambayo ameendelea pia kutufanyia sisi wana Young Africans. Asante sana. Mimi mara nyingi huwa najifunza sana pia namna mzee wangu Tarimba alivyo. Huwa sio mzee mwenye makeke mengi, lakini vitendo vitendo vingi. Lakini mshukuru sana pia GSM kwa kazi kubwa sana pia ambayo wanaendelea kuboresha Young Africans. Lakini na wadhamini wengine wote ambao wametajwa katika mbao zetu, na sisi kwa ujumla hatutavunja kiapo hiki ili wenzetu waweze kuwa demoralized na sisi tusiendelee kufanya kazi nzuri. Labda nifafanue kidogo historia kidogo, sipendi kuwa mzungumzaji sana. Kabla sijateuliwa kuwa mkuu wa mkoa na kujiunga katika uongozi, kiimani katika kushangilia hizi clubs na kila kitu, mimi nilikuwa Yanga. Lakini sasa hivi baada ya kuwa kiongozi najitahidi sasa kubalance ili sasa niwe ni baba wa clubs zote. Kwa hiyo pale itakapotokea kuna kuteleza kidogo katika mahaba, naombeni wanisamehe sana, kwa sababu ndio naendelea sasa kuhakikisha na balance mambo ili yaende vizuri. Kabla pia sijateuliwa kuwa kiongozi, nilikuwa pia na imani zingine nyingi, lakini miiko ya kiongozi inatufundisha unapokuwa kiongozi sasa kubalance ili angalau mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Lakini mke wangu pale nyumbani yeye ni anashangilia sana Simba. Kwa hiyo yuko kwenye TV sasa hivi anaangalia namna mlipopanga vile vikombe pale, pengine inawezekana hata mchana nisipikiwe chakula. Lakini na yeye nimemwahidi kwamba tutakwenda pamoja kule Simba. Ataanza yeye kuwasalimia na mimi nitawasalimia, kuonyesha kwamba ndio namna ya kuanza kubalance matukio yaweze kwenda vizuri. Lakini kipekee nimesimama hapa, naamini kabisa hamjanialika kwa sababu ya mapenzi na Young Africans, Mmenialika kwa sababu Young Africans imesajiliwa kwenye mkoa ambao mimi ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tangu miaka hiyo uwenyeji wa Young Africans ni mahala ambapo ndugu yangu Mpogolo yupo kama mkuu wa wilaya na mimi nipo kama mkuu wa mkoa. Kwa sisi tuendelee kuwathibitishia kwamba tuko pamoja na nyie. Na hivi juzi juzi nilijaribu kununua kadi tu kidogo, nikasema hebu nipite mtaani kidogo kugawa. Walitaka kulinyanyua gari langu. Na hapo ndipo nilipothibitisha kwamba kweli Young Africans inapendwa sana. Lakini zaidi nitumie nafasi hii kwenu nyote, tumshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilidhani kwamba anaweza asiwe mpenzi sana wa mipira na hasa mpira wa miguu, lakini nikagundua kwamba amekuwa ni mpenzi mkubwa sana, pengine kuwashinda hata wengine katika hii tasnia ya michezo. Hamasa aliyoitoa kwa kweli, kwa dhati kabisa, tumshukuru sana na tumuombee sana heri, ili mwisho wa siku pia Young Africans iendelee kufanya vizuri zaidi. Nakumbuka nikiwa pale Ikulu aliniambia kwamba hajui mimi nashangilia timu gani, na nilishukuru Mungu kwamba nilikuwa bado sijafahamika. Lakini jambo ambalo amelisema ndugu yangu kwamba mara nyingi Young Africans ikifunga ikashinda huwa anajikuta anapata raha. Hii maana yake ni nini? Nimegundua kwamba kumbe raha si kitu anachokiunda mwanadamu, kwa sababu ukiona jambo mbele, unapocheka na kufurahia, ile ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyefanya hayo. Kwa hiyo kuna wakati jambo zuri linapofanyika, unapolifurahia, mtu asiseme umeegemea upande mmoja, kwa sababu ni God's made, ni kitu cha Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata kama ukipigwa, unapoanza kutoa machozi, sio kwamba umeyataka machozi kutoka, ndio creation ya Mungu sasa inafanya machozi yatoke. Kwa mimi na imani katika haya masakata yapo machozi na ipo furaha, na sisi tumejipa muda kwamba angalau tupo kwenye kipindi cha furaha. Kwa hiyo furaha tulionayo kiuongozi imesababishwa na viongozi wetu, lakini sasa ili kuleta maana yenyewe na kufikia kwenye hilo tukio, huwezi kujizuia, ni jambo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu na rais wetu, mmefanya jambo kubwa la kutufanya sisi tuwe na raha, na sisi kama wajumbe, na sisi kama watendaji, sisi kama viongozi, basi tusipoteze raha hiyo, ili angalau wenzetu waendelee kufanya kuleta mafanikio makubwa. Ni kweli kwamba mmepanga pale, na mimi niwapongeze kwa kutoa ubingwa wa ngao za jamii, wa ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Maana yake tunasema unbeaten games almost 49. Hii ni sio jambo la kawaida. Mimi nawashukuruni sana. Lakini pia ubingwa wa Azam Federation Cup kama ambavyo rais wetu amesema, hii kwa kweli ni mjongeo mzuri sana katika tasnia ya michezo. Jambo jingine, sisi tunaendelea kuwaunga mkono. Injinia ameeleza hapa namna ambavyo klabu inajipanga kuwa sasa na vitega uchumi, kuingiza fedha, lakini kama alivyosema ametumia philosophical statement kidogo kwamba mzee wetu Abbas Tarimba akifanikiwa huwa hakuna maswali sana, lakini hawa viongozi huku wakifanikiwa, basi yale mafanikio yanatafsirika kama wizi wa rasilimali za Young Africans. Yale mafanikio yanatafsiriwa kwamba ni faida waipatayo baada ya sisi kuwapa uongozi. Na kwa mantiki hiyo huwa tunaanza sasa kuleta chokochoko nyingi ili angalau huyu mtu aweze kutoka, ku step down, na mwisho wa siku sasa asiwe sehemu ya manufaa hayo. Mimi niwaombe sana ndugu zanguni, Figisu katika haya mambo haziwezi kutufikisha mahali popote, na lazima ukubali. Mimi watu huwa nawaambia, ukiniletea figisu mimi mkuu wa mkoa, ni kweli nitatenguliwa, nitatoka, lakini wewe hautateuliwa kushika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata ni mfano ni huo huo, hawa wote hawa wanasubiri ushauri mzuri kutoka kwenu. Mahali walipokosea mnawaambia moja kwa moja, ili tujenge klabu yetu twende namna hii. Lakini tukianza wenyewe kuvutana, haya mafanikio mnayoyaona haya, sababu yake kubwa ni stability ya kiuongozi. Uongozi ukiwa una peace of mind, umetulia, mwisho wa siku wanakuwa na namna nzuri ya kusaka wachezaji wazuri, ya kusajili wachezaji wazuri, ya namna kuendesha vile vile masuala ya kiushindi kwa upana wake. Kwa mimi niwaombe sana, mara nyingi sana clubs zinapoanza kujiimarisha na kuwa na fedha, huwa ndio chokochoko inakuwa. Kwa mimi niwaombe sana kwamba tuendelee kujenga uimara wa clubs hizi. Msifikiri wote wanafurahi mnapokuwa mmetulia na mafanikio yanapokuja. Wengi wanajaribisha kupita katikati ili mmegane na mwisho wa siku mafanikio yasionekane. Sasa hii ni klabu ya miaka mingi, tangu miaka 1935 huko. Ni klabu ipo hivi hivi. Kila mmoja ajiulize, mpaka muda huu imekwisha fanya mafanikio gani? Je, tulipaswa tuwe hapa tulipo? Mimi nadhani nilipaswa twende tuwe mbali zaidi. Kwa wenzetu hawa ambao wanakuja na maono yanayotekelezeka ya kuwa na viwanja, ya kuwa na vitega uchumi, na mwisho wa siku vitega uchumi vikapatikana, basi tusione kwamba vile vitega uchumi vimejileta. Tujue kwamba kuna watu ambao wamesababisha ili hayo yote yao. Na mwisho wa siku rais wa klabu atakuwa mmoja, makamu atakuwa mmoja. Kwa hata kama tuko kwenye mtandao wa kuleta figisu tukiwa watano, maana yake katika sisi watano bado wote hatuwezi kuwa marais. Maana yake ni mmoja tu katika watano. Na kwa sababu mlitenda dhambi hiyo mkiwa watano, wanne wataendelea na dhambi ya kumletea yule tena mmoja. Kwa hiyo hiyo dhambi msifikiri itakuwa imekwisha, itakuwa inaendelea. Kwa mimi niwaombe sana kwamba tusimame imara, tujenge umoja, tujenge maheshimiano, ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri. Kama wenzetu wamepata, tujue ulikuwa ni wakati wa Mungu wa kutuongoza sisi. Na sisi tusubiri, tulete mawazo yetu mazuri, ili mwisho wa siku klabu yetu basi iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini zaidi pia kwa wanachama, kama ambavyo wamesema, bado tuna uwezo mkubwa wa kuongeza zaidi wanachama, idadi ya wanachama. Kwa sababu Young Africans kama club haitofautiani sana pia na vyama vya kisiasa. Kwa mfano mimi kabla sijateuliwa kuwa mkuu wa mkoa na kuwa kiongozi wa kiserikali, kichama nilikuwa CCM. Na kuna wakati fulani nikiwa nateleza naiegemea labda CCM, watu waone kwamba najitahidi kubalance ili vyama vyote viweze kuwa vya kwangu. Sasa wajibu mmoja wapo tulionao sisi kama klabu ya Young Africans ni kuvuta mashabiki, kuvuta wateja, ili tutakaposema tuna jambo letu, basi wateja wawe ni wengi wanaoweza pia kuchangia kwenye klabu ya Young Africans na iweze kwenda vizuri. Uchumi katika hizi clubs ndio kila kitu. Kama hapa amesema tuna kama bilioni 1 kama na milioni kama 300 kwa maana ambazo zimepatikana kupitia huu usajili, kupitia hizi kadi na kila kitu. Bado ni pesa ndogo sana. Kwa lazima pia tuendelee kubuni njia nzuri kwamba mtu kama Chalamila, je, atachangia kitu gani? Mtu kama Mpogolo atachangia kitu gani? Kwa hiyo mtutengenezee utaratibu ambao tunadhani unaweza kuendelea kuwa ni mzuri, ili mwisho wa siku tufunge kipindi tukiwa tumefanya mambo makubwa zaidi. Na mwisho napenda pia kusisitiza kwamba kuheshimiana ndio msingi mkubwa wa kukua zaidi. Lakini yale maombi ambayo pia mlimpa Mheshimiwa Rais wetu, na yeye amekushashusha kwetu kwamba tuangalie kuna matumizi gani, na sisi kuna wataalamu wetu ambao wanajaribisha kuangalia, je, maombi haya yanaweza kutekelezekaje?
ili angalau pia klabu iweze pia kupata eneo kama ambavyo mmeomba. Kwa hiyo na sisi tutakapokuwa tumeambiwa tutoe ushauri, basi na sisi wataalamu wetu kwenye upande wetu wa serikali na wao watajaribisha kuangalia ni ushauri gani wanaweza kuutoa. Kuna miradi mingi ambayo inaendelea, lakini naamini watatupatia ushauri ambao ni mzuri kwa maslahi yetu sote. Na baada ya hapa tuendelee pia kumwombea heri kama nilivyosema Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mawimbi mnayopigwa ninyi viongozi wa Young Africans ndio pia mawimbi ambayo huwa anakutana nayo pia rais wetu. Anapokuwa amekaa pale, tusidhani kwamba amekaa pale basi ananufaika kweli. Mikiki mikiki huwa ni mingi vile vile. Yupo mwingine ambaye naye angetamani kukaa kwenye kiti chake, angetamani kufanya vituko, angetamani kueneza uongo kama ambavyo wachache wanaeneza uongo huu kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam na kupitia na bandari kwa ujumla. Lakini kuna mahali nimesema uongo ni ukienda kwenye reproduction, kwenye topic za uzazi, uongo ni kama mbegu X na ukweli ni kama mbegu Y. X mara nyingi anakimbia anakufa haraka, na huo ndio sifa ya uongo. Uongo unakimbia lakini unakufa haraka. Y anakwenda taratibu lakini anachelewa kufa. Kwa ndivyo hivyo ukweli huo unachelewa lakini unafika kwa wakati. Kwa haya nayo mtakuja baadaye kuyaelewa vizuri maana halisi ya Mheshimiwa Rais wetu kuweza kuendelea kuiboresha nchi. Rais akitulia vizuri katika nchi yake, akaongoza vizuri watu wake, kukawa kuna amani kama ambavyo tunayo leo, Young Africans itabeba ubingwa wake kwa sababu kuna amani. Leo kuna nchi nyingi ambazo ninyi ni mashahidi. Hebu niambie kwa mfano TP Mazembe ya wakati huo ingelikuwa ipo kwenye nchi yenye amani masaa 24, performance yake ingekuwaje? Maana yake ingekuwa ni kubwa zaidi. Lakini mara kiongozi wake achukuliwe aende huko, mara nchi haijatulia, au aende kule Sudan. Maana yake ni kwamba performance nchi ingelikuwa imetulia vizuri, ingelikuwa pengine ni kubwa zaidi. Kwa Young Africans pamoja na clubs zingine zichukue faida ya nchi kuwa kwenye amani na zitumie muda huo wa amani kujisuka vizuri ili ziweze kwenda vizuri zaidi. Na baada ya kusema haya, ndugu zanguni, nawashukuruni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana kwa kunisikiliza.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.